Na morali ukiwa kama meneja iko vipi mpaka hivi sasa?
Ni kweli tuko njiani kwa maana ya kwamba tuko airport tukusubiri usafiri wa kuelekea South Africa kupitia Nairobi. Kikosi kiko salama, kikosi kiko salama kwa maana ya kwamba tuko kiakili na kimwili, tuko fiti kuhakikisha kwamba tunaenda kupata matokeo.
Labda ni wachezaji gani ambao hamsafiri nao kuelekea Afrika Kusini?
Wachezaji ambao hawajasafiri kiukweli ni wachezaji wawili, kwa maana watatu, kwa maana ya Chikwende, Saidi Hamisi Ndemla pamoja na Miraji Athumani Sheva. Mwingine ni Morrison ambaye yeye anamaliza taratibu zake, inshallah Mungu akisaidia kesho anaweza kujiunga na sisi. Sasa kwa sababu ukizungumzia mtu kama Chikwende maana yake ukumbuke Chikwende hayupo kwenye mashindano ya Champions League, lakini vile vile kila mtu na nikianza kusema huyu mgonjwa, huyu ana matatizo ya kifamilia, huyu, la msingi ni kwamba tunakwenda na wachezaji 24 na Morrison anakuja kujiunga na sisi, itakuwa na wachezaji 25. Kumbuka hakuna mechi rahisi, hakuna mechi rahisi kuanzia kwenye Vodacom Premier League, whatever, even kwenye FA. Mchezaji, timu yoyote unayokutana nayo ni timu ambayo ipo tayari kwa ajili ya kupata matokeo. Kwa hiyo sisi tumejiandaa vizuri, tumejiandaa vizuri kwa maana ya kwanza kitu kikubwa katika football maana yake ni kuiheshimu timu pinzani. Sisi tunaamini mpaka wao na wenyewe wameweza kufika kwenye quarter final, maana yake ni timu bora. Kwa hiyo sisi kama sisi tunaamini kwamba tumewaandaa wachezaji vizuri, tunakwenda kupata matokeo kwa sababu tuko nia na madhumuni ya kufanya hivi tunayo kwa kweli. Sasa kisaikolojia na kukaa siku 7 ni vitu viwili tofauti. Na ukumbuke haya ni mashindano mawili tofauti. Hii ni Champions League na kule tunazungumzia Vodacom Premier League. Ile ni race ya marathon kwa maana ya kwamba ni mshindi anatakiwa kupata point, mwisho wa siku atakayepata point nyingi ndo ambaye atakuwa bingwa. Hii ni knockout stage brother. Maana kwa hiyo mashindano na jinsi ya kuyapambania ni njia mbili tofauti. Yale yameshapita, Young African ishapita, tunawaheshimu Young African, timu kongwe, timu kubwa. Sasa hivi sisi tunacheza na Kaizer Chiefs. Kwa hiyo la msingi hapa tuwaheshimu Kaizer Chiefs, tuhakikishe kwamba tunaenda kufanya vizuri. Kawaida timu kubwa nadhani inakuwa na mipango kabla, wakati na baadaye. Sisi huwa tuna special task ambayo ni special group ambayo linatangulia kabla kuweka mazingira yote, even katika local league. Na kwenye Champions League kuna viongozi wetu na kuna watu ambao wanaratibu timu kwa ujumla wake, wametangulia South Africa ambao watatupokea kuhakikisha kwamba tunakaa katika sehemu salama, sehemu safi, sehemu tulivu, kuhakikisha na vile vile kwamba tunaweza kuja kupata matokeo mazuri. Kwanza tunawashukuru, la kwanza muhimu kwanza ni kuwashukuru kwa sababu bila wao vile vile ndio wanaotutia hamasa. Siku zote tunacheza kuna wachezaji 11 ndani ya uwanja, lakini nje ya uwanja kuna technical bench na vile vile nje ya uwanja kuna fans na wapenzi na wadau wa soka kwa ujumla wake. Kwa hiyo kwanza tunawashukuru na vile vile wao kwa njia moja au nyingine wameweza kutufikisha hapa ambapo tumefika. Kwa hiyo kila walichokifanya kwa wakati ule waongeze nguvu zaidi, na sisi kama technical bench tutawaandaa wachezaji katika mazingira safi, mazingira salama, kuhakikisha tunawapa burudani na vile vile tunawapa matokeo.